Watoto wote wanaopokea daraja au sakramenti ya kipaimara wasimame juu.
Ndugu zangu wapendwa, Baba Paroko ameshawatambulisha watoto ambao leo hii wataimarishwa kwa sakramenti ya kipaimara, na waona wako hapo, idadi yao 231. Mshukuru Mungu. Na sasa watoto, naomba mketi. Ndugu zangu wapendwa, unabii wa Nabii Isaya ulitimia katika nafsi ya Kristo, kama tulivyosikia katika somo la kwanza: Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenituma niwahubiri maskini habari njema. Kristo alikuja kuhubiri habari njema. Alikuja ili kusudi amtoe mwanadamu katika dhambi, na ni kazi ambayo iliyomleta hapa duniani Kristo, kufanya binadamu awe huru, atoke katika makucha ya muovu, amrudishe mwanadamu katika mahusiano mazuri na Mungu. Kazi ambayo alifanya na ni kazi ambayo aliwaachia pia wanafunzi wake wafanye kazi hiyo. Na ndiyo maana kwenye Injili tumesikia akisema kwamba watenda kazi ni wachache, muombe Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika shamba lake. Kristo aliona waziwazi kwamba wako watu ambao wanahitaji kupata habari njema na wako wengi, lakini hawa watapataje habari njema kama hawatahubiriwa? Kwa hiyo akaomba watu wasali, waombe, maana jukumu liko mbele kwa wale wafuasi wake. Na hata wakati Kristo alipofufuka, alipowatokea wale mitume waliokuwa wamejifungia, aliwaambia amani kwenu, na pia akawaambia kama Baba alivyonituma mimi, mimi nanyi, mimi nanyi nawatuma. Na akamwambia pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo amepewa jukumu la kwenda kuhubiri habari njema, na mitume walifanya kazi, wakahubiri kuhusu ufalme wa Mungu. Na hata ile siku ya Pentekoste tunaona mitume mahubiri yao yale yaligusa wengi, na maelfu ya watu tunaambiwa kwamba walibatizwa wakawa wafuasi wa Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu, hatuna budi kwa yeyote yule ambaye amebatizwa, amepewa sakramenti ya kipaimara, ajisikie kwamba analo jukumu la kusambaza habari njema. Kristo aliwaambia wale wafuasi mitume wakahubiri kuhusu kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Katika maana pia kwamba watu walikuwa wanaishi katika giza, katika utawala wa Shetani, na watu wanapohubiriwa habari njema wanatoka katika himaya ya muovu, wanakuwa katika nini? Katika mwanga, na hivyo wanajikuta sasa hapo katika ufalme wa Mungu. Yaani wapo katika maisha ambapo haki inatendeka, kuna amani, furaha ipo, Huo ndio ufalme wa Mungu. Na kadiri Injili inapozama katika mioyo ya watu na inaposambaa kwa watu, basi huo ni ufalme wa Mungu unasambaa. Ufalme wa Mungu unasambaa. Na hivyo sote tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unaenea pote. Wale ambao hawajapata habari njema wapate habari njema, waishi maisha mazuri, waondokane na giza, watoke chini ya himaya ya mwovu, wawe chini ya utawala wa Mungu. Ndio kazi tulionayo ndugu zangu wapendwa. Watu wako wengi ambao wangependa kupata habari njema, lakini wahudumu ni wachache. Na hivyo hatuna budi kusali sana, kuomba Mungu apeleke wahudumu katika shamba lake. Kwetu sisi tunaweza pengine tusione hilo ambalo kwa ukaribu kicho ambacho Kristo alichokisema, kwa sababu tumezoea kila Jumapili tunapata nini? Kila Jumapili tunapata ibada ya misa, huduma tunazipata na kadhalika. Lakini kuna watu wengine ambao hawapati huduma hii kama tunavyopata sisi. Kuna sehemu nyingine ambapo utakuta labda yani hata padri hafiki huko, anakwenda katekista, na kama padri anakwenda huko inawezekana anaenda huko labda mara moja baada ya miezi hata 6. Sisi karibu kila siku tunapata huduma ibada ya misa. Kila Jumapili watu wanafurika makanisani, wanapata hizi huduma. Lakini wako wenzetu, ndugu zangu, ambao bado wapo kwenye mahangaiko mengi, kama alivyosema Kristo, kondoo waliotawanyika, Waliotawanyika hawana mchungaji. Wako maelfu ya watu ambao kwa kweli na wenyewe wangetamani sana wapate huduma kama hizi ambazo sisi tunapata kila wakati. Lakini watapataje hizi huduma? Ni mpaka kuwepo na hudumu katika kanisa. Na wahudumu watatoka wapi? Basi ndiye Mungu anayefanya nini? Ndiye Mungu ambaye anayeita watu. Na hivyo hatuna budi kumwomba Mungu aite watu ili kusudi wakahudumu katika kanisa lake. Kwa hiyo ndugu zangu, katika sala zetu za kila siku tusali kumwomba Mungu. Na hao wahudumu wanatoka katika nini? Katika jamii. Na jamii isipokuwa na malezi mazuri, jamii kama haitoi malezi mazuri, hawezi wakatoka vijana ambao wataenda kumtumikia Mungu. Haiwezekani. Na hivyo hatuna budi pia kuziombea familia zetu ili kusudi zitoe malezi mazuri, ili kusudi katika hizi familia watoke wale ambao wataenda kuhubiri habari njema. Watoto kama hao ambao wanapata kipaimara leo hii, basi wanaimarishwa kwa sakramenti hiyo ili wawe askari hodari wa Yesu Kristo. Na yule ambaye anabakia askari hodari, yule anayebakia mwaminifu kwa mafundisho ya Kristo, basi huyo ndiye ambaye atajisikia sauti ya Mungu ikiita ndani mwake kwenda kuhudumu. Kwa sababu yule ambaye hana msingi mzuri wa maisha ya kiroho hawezi akajisikia kwamba anaitwa. Lakini yule ambaye amepata malezi mazuri, sauti ya Mungu inakuwa rahisi aisikie ndani mwake. Kwa nini vijana mwenyewe tunawahitaji? Mito inatoka wapi? Wanaohudumu katika kanisa hawatoki mbinguni huko, hawashuki kutoka mbinguni, hapana. Wanatoka katika hizi familia zetu, katika jamii zetu. Kwa hiyo na ninyi ambao mnaimarishwa, mkue vizuri kiimani, kimalezi, na msikie sauti ya Mungu. Basi ukisikia na kuita, uitikie, ukahudumu katika kanisa la Kristo. Na tena kwa sakramenti ya kipaimara mnakuwa na muungano ulio imara zaidi na kanisa lake. Mnaunganishwa na kanisa la Kristo. Muungane nalo, huo muungano uwe ni bora kuliko kabla. Maana yake tunasema kwamba Roho wa Mungu anamtia mtu ujasiri, na anayetiwa ujasiri yuko shupavu, yuko mkakamavu. Kwa hiyo watoto ambao leo mtaimarishwa, mbakie jasiri, wakakamavu katika imani. Mshikilie imani ya Kikristo, imani ya Kikatoliki. Ndio mmebatizwa katika kanisa Katoliki, muendelee kukua katika kanisa Katoliki mpaka mwisho. Na wala usikubali kuyumbishwa yumbishwa, usikubali. Bakia imara kabisa kabisa. Na muendelee kupokea malezi kutoka kwa wale ambao ni wazazi na wasimamizi wenu. Wazazi tunawashukuru, waliwapeleka watoto kanisani wakabatizwa, wakaendelea kuwaongoza, wakapata komunio ya kwanza, na pia wakaendelea kuwaongoza, nenda kwenye mafundisho upate sakramenti ya kipaimara. Wamefanya kazi kubwa wazazi, hawakuacha tu watoto waishi kiholela holela. Maana wangewacha waishi kiholela holela, leo hii wasingekuwepo hapa. Hawa walioko hapa wamesaidiwa na wazazi wakajitayarisha vizuri. Na wazazi tunaomba bado muendelee kuwa pamoja na hao watoto, muwaongoze katika maisha yao ya kiimani. Bado wanahitaji msaada. Na msimamizi, wale wasimamizi na wawe wajue kwamba wanalo jukumu pia la kufanya nini? La kusaidiana na wazazi ili watoto hawa waendelee kusonga mbele kiimani. Kwa hiyo msimamizi ajue waziwazi jukumu lake, sio tu kwamba linamalizika leo, kwamba anamwekea mkono hivi wa kulia katika bega la kulia, na baada ya hapo anapotea, hana uhusiano tena naye. Hapana, hapana. Ni vizuri msimamizi ukaendelea kufuatilia yule uliyemwekea mkono anaendeleaje katika maisha ya kiroho. Saidiana na mzazi. Na ndio maana sheria ya kanisa inasema kwamba ni vizuri msimamizi akawa tofauti na mzazi, kwa sababu mzazi anahitaji wa kumsaidia. Msimamizi saidiana na mzazi, mtoto aendelee kupata malezi mazuri. Basi ndugu zangu wapendwa, watoto, imefika wakati sasa ambapo walao chemsha bongo kidogo, chemsha bongo kidogo, ili kuwa na hakika kwamba mmepata katekesi ya kutosha, na mko wengi, basi ni dalili nzuri, dalili nzuri kwamba kwa kweli wazazi wamejitahidi, makatekista wamejitahidi. Manake wote hawa wasingejitahidi mngeishilia njiani katika katekesi, na leo hii msingefikia 231.